Kajala ambaye ni mama wa Paula, kama ilivyo ada, nimekuletea habari kuhusiana na mwanaye ambaye tunaona amechafuliwa mitandaoni. Tunaona picha tukiona pia Rayvanny akiwa anafanya yake akiwa pamoja na Paula wakiwa ndani ya gari. Na leo ni siku ya Valentine, as you know kwamba wapendanao wamekuwa wakionyeshana mahaba, wengine wakiposti picha zao, lakini pia wengine wakiwa karibu na wapenzi wao wakijirusha na kuweza kushare na mashabiki zao. Sasa nikukumbushe tu ni kwamba Rayvanny ni msanii ambaye anafanya vizuri sana pale lebo ya WCB, lakini pia Kajala ni mtoto wa Paula ni mtoto wa Kajala ambaye sasa hivi tunaona Kajala yuko katika mahusiano na Harmonize. Sasa basi P-Funk Majani pamoja na Kajala walifanikiwa kupata mtoto wa kike anaenda kwa jina la Paula. Na Paula tunajua kabisa kwamba mwaka huu anatakiwa aendelee kuendelea na elimu ya high level ambayo ni form 5 baada ya mwaka jana kumaliza form 4. Kwa hiyo sasa anataka kuendelea na form 5. Kwa hiyo sasa kama mtoto wa kike lakini pia kama bado ni mwanafunzi kuna zile norms au sio, yanazungumzia zile tamaduni na taratibu ambazo anatakiwa afuate kama mtoto, asijihusisha kabisa na mambo ya mitandao, lakini pia hataki kabisa kuonekana kwamba anajaribia profile mbele ya jamii, na kitu hiki kinaonekana kabisa kwamba akifanya hivyo kuweza kujilinda na vitu kama hivyo, basi serikali nayo pia inaweza yani isimfuatilie sana na kumwona ni mtoto mzuri na vitu kama hivyo, lakini akijiingiza katika mitandao ya kijamii maana yake ni kwamba itakuwa ni ngumu sana yeye kama mwanafunzi kuendelea na masomo. Sasa kilichotokea leo ni aibu kubwa sana, na aibu hii inaonekana kumnyokea moja kwa moja Kajala, na Kajala kama yeye kama ni mwanamke anapambana kuhakikisha kwamba anamlea mtoto wake vizuri. Sasa leo Kajala amekuja kulalamika na kumtolea shutuma nzito sana Hamisa Mobeto pamoja na Rayvanny. Ngoja nikusomee kitu ambacho ameweza kukiandika na utafahamu A to Z nini ambacho anamaanisha kuhusiana na ile video ambayo imevuja. Sasa Kajala bila kupoteza muda na wakati amekuja kutuletea ukurasa mrefu sana na kusema kwamba mimi ni mzazi ambaye namlea mtoto wangu katika mazingira magumu sana kutokana na tofauti 1 2 3 na baba mtoto wangu, lakini mimi nilikuwa nikipambana na kumpa kila anachotaka mtoto wangu ili aweze kutimiza ndoto zake kama msichana, maana kesho nitakuja kumtegemea. Lakini pia nilikuwa nikikumbana na changamoto tofauti tofauti ambazo zinamkumba Paula kama msichana, lakini shutuma nyingine huwa zinanijia mimi direct kama mzazi wa Paula. Sina budi wa kuzipokea na kukumbana nazo as long as Mungu anajua ukweli wangu. Jinsi gani namtunza mwanangu na kiasi gani napambana kwa ajili ya mwanangu. Basi yote yaliyotokea ya kunichafua na kunifanya nionekane mbaya kwenye jamii huwa namwachiaga Mungu tu. Ilikuwa tarehe 9 saa 6 mchana, Hamisa Mobeto aliniomba kutoka lunch na mwanangu. Sikuona haja ya kumkatalia kwa sababu nilijua yeye ni mzazi ambaye ana mtoto pia wa kike. Kumbe ndo hiyo siku alitake advantage kwenda kumkutanisha na Rayvanny kwa manufaa yake binafsi. Walimrubuni mtoto mdogo kwa kumnywesha pombe, wamemrekodi video chafu. Sawa, mimi ni mnyonge, siwezi fanya chochote. Basi hata muogopeni Mungu. Kama Mungu hamumuoni, hamuiogopi serikali? Na kuvujisha video bila woga, wakati ni mtoto mdogo anasubiria mwezi wa 6 kuingia form 5. Siamini kama kuna aliye juu ya sheria katika taifa hili. Kama lengo lilikuwa ni kudeti mtoto mdogo ili kutimiza matendo haya machafu ya kustajabisha, haitoshi mnampatia mtoto pombe na kumrekodi video chafu. Lengo lilikuwa ni kama sio kuharibu maisha ya mtoto, maisha ya msichana wa Kitanzania. Nimeumizwa mno na Hamisa, mzazi mwenzangu, hata kama iwe Paula ndo alimwambia anaenda kukutana na Rayvanny, kama yeye mzazi angevaa kiatu changu na kujiuliza kinachoenda kutokea ni kitu gani, au kama ni mimi nafanyiwa hivi ningejisikiaje? Nimeshikwa na bumbuazi, sina nguvu, naomba mamlaka husika wanisaidie kwenye hili.
Maana hili pigo ni la wazazi wote duniani. Paula ni msichana mdogo sana, ana ndoto zake. Leo hii ameharibiwa profile nzima. Je, mmefikiria maamuzi gani anaweza chukua huyu mtoto kuona video kama hizi zinatambaa mtandaoni kama akiamua kujinyonga je? Naomba sana msaada wa serikali yangu na mamlaka husika juu ya hili. Kwa hiyo hilo ndo ombi la Kajala ambalo anaiomba serikali kuweza kulishughulikia, kwa sababu kitu ambacho alikifanya Rayvanny kuweza kuvujisha video ikimwonyesha akiwa na Paula ni kitu kibaya sana, na tunajua mwezi wa 6 anaendelea na shule form 5. Kwa ni kitu ambacho ni ndoto ya kumuona kwamba mwanaye anaenda kugraduate na kuwa mtu ambaye yani amekuwa ameelimika na pia na maendeleo ili kuweza kumsaidia mama yake. Sasa Auntie Ezekieli akaja akasema da, akalia kwa uchungu wa kuweka emoji tatu za kulia. Mwingine anasema bado kuki wako wanaume wajipigie. Mwingine anasema unashangaa nini mnatubaka na nyie hizi kesi waingilie wakuu wa nchi wewe na Kajala. Haya jamani, kumradhi. Mwingine anasema tununu si mtu kumbe. Hatari sana. Je, Mauda akasema du, hatari sana. Mwingine Paula yuko Zenji, huyo mshamba wa Mbeya kaposti video za zamani ili kiki. Haya bwana. Mwingine kweli amefanya kiki Rayvanny. Mwingine anasema be strong auntie unidora. Na mwingine akasema Hamisa kaingiaje tena, bora Kajala, hizo changamoto za kulea mtoto zipo kwa wazazi wote. Kinachozidi kwako wewe ni maarufu, mkanye mwanao kimya kimya, hivi unalikuza jambo. Unaona Karima Saiba kuja kumpa ushauri kwamba haya bwana. Mwingine akasema kwamba kwa hiyo video karekodiwa Kajala bwana. Kwa hiyo video hii inaonyesha kwamba amerekodiwa. Haya, mwingine anasema kwamba na video karekodiwa afu akaambiwa aseme I love you daddy na mabusu tele. Haya, mwingine anasema fulani hivi kichwa cha habari ni Kajala. Mwingine eti walimrubuni kunywa pombe, kwa hiyo unataka kusema Paula ni mtoto kiasi hicho ashindwe kutambua pombe na maji au juisi? Wewe pambana na konde wako. Mwingine anasema alichokifanya Mobeto ni unyama, kashindwa hata kumwaza Paula kama ndiyo fancy, vile ingekuwaje? Pu. Ndio hicho alichokisema huyu Kiba pasua kichwa. Mwingine akasema kwamba pole, lakini usimwamini mtu yoyote na mtoto wako. Ndio maana hata mama Zuu anafoka, sababu anajua mwenye kuthamini mtoto ni yule mama mwenye uchungu naye tu, au sio? Mwingine unatuletea ubongo movie, mtoto wako ulimpa uhuru wa kupitiliza, unatweki naye mtandaoni, ulitegemea nini kwamba wanaume hawana tamaa au ni gani? Ndio utoke hapo ujifunze ndugu yangu, mama wa Kiafrika hawapo kama wewe, badilika, sio kutwa kurekodi video na mtoto wako ingali unajua bado mdogo, bora uache kutuletea machozi ya mamba hapa. Amesema hata kama Hamisa kahusika, lakini mtoto mwenye makosa kwanza hajarekodiwa, kajirekodi mwenyewe, afu mtoto ndo kamuomba Hamisa amtoe nyumbani. Ila du, kwa hiyo Rayvanny alikuwa na mahusiano na Paula, ila kutoka nyumbani kuonana naye ndo changamoto. Hamisa akatumika kama daraja tu, na alafu tarehe 9 mtoto aliporudi kalewa, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi kulalamika? Afu Hamisa mwenyewe hata pombe hanywi, afu ampe mtoto, ila mastaa bana, mtajua wenyewe. Naona bwana. Mwingine anasema pole sana mama, ila kuna jambo la kujifunza. Mungu akupe nguvu. Naomba niishie hapo mpenzi mtazamaji, nikupe nawe uwanja wa kuweza kutoa maoni, lakini pia kama hujawa mwanafamilia wa Mtoto Media hakikisha una subscribe, share, like and comment.